Oye, tulia tu kidogo, tulia tu kidogo. Wacha nipigie babako, tulia tu kidogo. Halo, babe. Harakisha, kuna emergency. Haki harakisha. Mtoto anataka kuku nusu, harakisha ununue. Ununue hapo karibu penye ulikuwa umeenda kazi. Eh, harakisha kabisa. Eh.
Sasa ati emergency ya kuku nusu nitamfikishia kweli hili.
A few moments later.
Unaniita hivyo?
Weka ui.
Watu nikuja na kuku nusu naona anataka.
Iko wapi kuku?
Oh, ilikuwa nusu la nikaa nimekula imebaki.
Sasa nimekwambia uniletee kuku nusu. Sasa mtoto unataka akule
Nimesahau nimekulia kwa njia kisi imebaki hii sana. Ati nani anataka?
Si mtoto anataka kuku.
Mimi nilikuwa nafikiria unaniambia mtoto mgani?
Si huyu anataka kuku mtoto.
Mtoto wako Mimi kirinda nilikuwa nafikiria umesema mtoto anataka kuku.
Ni nini? Wewe ukitoka asubuhi hata kama nina saa.
Mtoto ako na meno.
Ako na anataka kuku, mimi hata saa silali sikuli, nataka tu kuku.
Atakula ache, atakula ache.
Si sasa nini nasikia tu hiyo kitu ya kuku, yaani nisipokula kuku leo kutasima.
Mtoto ndiye anataka kuku ama wewe?
Mtoto anataka kuku. Wewe unaona
Mtoto ako na meno.
Anakulia huko ndani.
Mtoto anataka kuku ache.
Hebu sikia vile sasa bado anasema kuku. Kwanza akisikia hiyo harufu ndio anataka sana.
Kamware, Kamware, hebu niulize, umepepa hapa mtoto, si ndio?
Eh.
Ni mmoja tulifanya scan, si ndio?
Hata kaa ni watano.
Mimi nilikuwa nimebeba hawa watoto millions and millions, si unaelewa? Kuna siku hata ushaisikia mwanaume akisema ati watoto wana kirefu kitu, na sisi ndio tumebeba hawa watoto millions and millions.
Eh, usaipigwa teke hizi miguu juu watoto wako unasema wako kwa miguu. Ah, ni sasa hizi kama kuna teke unapigwa. Sasa mimi saa hizi ni marathon kwa sababu sasa harufu iko just in the area na hata hujaniletea kenye nilikuwa nataka.
Ni mtoto anataka kuku ama wewe?
Ni mtoto anataka kuku.
Si pia mimi na kirefu basi, mbona mimi watoto nimepepa hapa hawakirefu kitu?
Sasa basi kama una kirefu ungeleta ikiwa furu nipe nusu yangu na wewe nusu tugawane.
Hapana, wasichana mnatupepanga, huwa mnatuuzi sana hata hatuko nani. Uko sasa atakula hii.
Sasa unanipea mifupa.
Mimi nilikuwa nafikiria kuna mtoto umezaa ndiye anataka, mtoto hana meno kwa tumbo. Mtoto hata anataka aje kuku, kama ni wewe unataka.
Lakini Victor, tuongee tu ukweli. Unataka kukua baba ama utaki?
Papa hata akikula ni kama wewe umekula, sawa? Si papa mtoto akikula ni kama mtoto amekula.
Sasa itatembea aje kutoka kwako hadi kwa mtoto? Unajua mimi ndio ninafaa nikule na mdomo.
Mimi unless nionyeshe mtoto mwenyewe mwenye atakula kuku, mimi ya make sense kwangu.
Lakini sasa nini inaendelea hii dunia?
Nitamalizia mfupa.
Dunia mtu anakwambia vizuri, mpate mtoto, unakubali. Mtoto unapata mtoto, wakati mwenye unasikia unataka kukula kitu, anakuja akikula kwa barabara. Sasa mzee mkubwa kama wewe unakuja ukikula vitu kwa barabara.
Nilikuwa nafikiria umezaa mtoto anataka kuku, lakini kama mtoto ako kwa tumbo ni wewe unataka kuku, sisi ni wewe kwenda huko.
Nikita umeenda.
Acha nirudi kazi. Na usiniambie ati mtoto anataka kitu, saa mtoto aniitishe kitu. Sawa? Kama ndo msaa mtoto aniitishe kitu, lakini sio mtoto ako kwa tumbo anaitisha kitu, anaitisha nini? Acha nirudi.
Basi ungeniletea.
Ah, sitaki ujinga wako wewe, kwenda huko.
Sasa huu ni nani nilijiletea kwa maisha yangu? Hata tu niende kwa mama John nione kama wamepika hiyo kuku.